Kwa mara nyingine tena tunakutana kwenye sehemu ya 4 katika simulizi yetu ya mwendelezo ya Tatizo ni Mke Wangu. Tumeiangalia sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu. Tumeona mambo machache ambayo yamejitokeza katika familia ya Bwana Martin, na sasa tunakutana katika sehemu ya 4 ili tuweze kujua ni nini kilichoko ndani ya simulizi hii kinachoendelea. Ninaomba nikukumbushe machache kabla hatujaweza kufika mbali katika simulizi hii ili tuweze kwenda sawa kabisa. Naam. Tulipoishia, Martin akiwa pamoja na mke wake Martha walikuwa maeneo ya jikoni. Martha alikuwa anapika kwa kutumia kuni nje, lakini Martin alimweleza kuwa kuni zinachafua mazingira na akamwonyesha jiko la kisasa alipoelekea jikoni na kumwonyesha vifaa vya kisasa kama microwave, majiko ya umeme na gesi pamoja na kila kifaa chenye ubora wa kisasa. Lakini mke wake alishangaa na kumwona mume wake kama mshamba akijisahau maisha ya kijijini aliyokuwa nayo au aliyokuwa pamoja kabla ya kufika hapa mjini. Sasa nini kitakachoendelea katika sehemu ya 4? Naomba tufuatane mimi na wewe ili kuweza kujua nini kilichoko ndani humu. Mimi ninaitwa Genius Amon. Hii ni Empire Studios inayotuletea simulizi kila leo. Baada ya mazungumzo hayo, Martha alibaki jikoni akiwa ameshika kijiko chake. Alionja kidogo na kusema, sijawahi kuona kitu kinachopikwa kwenye mafiga, hasa mafiga ya kuni, kikawa na ladha hii. Sijajua hiki chakula kwa nini kimekuwa kitamu namna hii. Kisha aliondoka jikoni kuelekea nje ambako ndipo alipokuwa akipika na kukamilisha mapishi yake. Kabla ya kuandaa chakula mezani, aliweza kuhakikisha amevisha huko huko kwenye kuni wala kutaka kuingia ndani. Baada ya Martha kukamilisha mapishi, alimwandalia mume wake chakula na kumpakulia ili ale. Wakati Martin anakula, Martha alikuwa amemwangalia huku akipiga stori kidogo kidogo. Akamuuliza, chakula ni kitamu? Martin akajibu, ndiyo, ndiyo mke wangu, unajua kupika. Martha akaongeza, vipi mboga, unaionaje, ni tamu? Martin akasema, ndiyo, ni tamu sana, nimeipenda sana, umejua kuiandaa vizuri. Martha akaongeza kusema, hata hivyo mara nyingi nyama pori huwa ni tamu sana. Martin alishtuka kwa ghafla, akamwangalia mke wake, alimkazia macho usoni mara mbili tatu, kisha akauliza, umesema nini? Martha akasema tena, ndiyo, nyama pori ni tamu, hukuwahi kujua hilo? Martin akasema huku akiwa bado ana kipande cha nyama mdomoni, wewe kwani hujui mimi silagi nyama pori? Martha akashangaa na kumuuliza, kivipi? Martin akamjibu, Martha, mimi silagi nyama pori. Martha akamwangalia kwa mshangao kisha akauliza, kwa nini? Nyama pori, kwani nyama ya pori ina shida gani? Ni nzuri na ni ya asili, haina chanjo wala vitu vingine vyenye madhara. Martin alimkasirikia ghafla na kusema, kwa nini unanilisha nyama pori? Kwa nini unafanya hivyo? Mimi nakula nyama ya porini kwa sababu gani? Martha alijitetea kwa ujasiri, mume wangu, kila siku tunakula nyama ya mbuzi, nyama ya ng'ombe. Leo nimeamua niingie bucha nitafute nyama pori nzuri, hata kama sikupata ile iliyonona vizuri, angalau hii ni nzuri. Unajua, Martin alizidi kukasirika. Unaongea nini wewe? Sikuelewi, unaongea nini? Wakati Martin anaongea, Martha alikuwa akimwangalia kwa mshangao mkubwa, akijiuliza ni kwa nini mji umembadilisha kiasi hiki mtu wake, ambaye zamani walikuwa wanakula nyama ya pori bila shida. Martin akaongeza kusema, hivi unafanya nini? Mimi sikuelewi. Silagi nyama pori.
Yaani kama hujui ulipaswa kuniuliza kwanza kabla hujaandaa chakula. Martha akamwangalia kwa mshangao na kumuuliza, ni mwanaume gani ambaye hapendi nyama pori? Martin. Lakini Martin akajibu kwa hasira kweli kweli, wewe unauamini huu mji sana eh? Na kama unajua hii nyama uliopika inaweza kuwa nyama pori. Yaani unajua nashindwa hata sijui nikwambie kitu gani eh? Hii nyama uliopita hii nyama uliopika inawezaje kuwa nyama yeyote bila wewe kujua eh? Unaujua kweli huu mji wewe? Mwisho wa siku utaniletea nyama ya panya, nyama ya panya wa pori, ukiniambia ni nyama nzuri. Lakini Martha akasema, panya wa polini? Kwani panya wa polini wana shida gani? Unaniona mimi? Hey, wewe yani wewe shida unaniona mimi mshamba eh? Nimekulia kijijini, sio kama wewe. Unafikiri siwezi kujua nyama ya aina gani? Lakini akavuta pumzi kidogo na kusema tena, kula tu mume wangu, usijisikie vibaya, chakula ni kizuri eh? Lakini Martin alishindwa kujizuia. Alinyanyuka kutoka mezani na kukimbia nje huku akijaribu kutapika, ingawa hakufanikiwa kutoa kitu. Martha alibaki akimwangalia kwa mshangao mkubwa, akijiuliza nini ni mwanaume wa namna gani huyu eh? Alisema huyu mwanaume ni wa ajabu eh? Anakula chakula alafu anaenda kutapika kama mtoto mdogo. Kisha akabeba bakuli la mboga akaanza kuiangalia tena akiwa anajaribu kuikagua, kwani kuna nini humu? Akiwa anaangalia na chakula chake alisema, mimi naona chakula ni kizuri tu, nyama ni nzuri na kila kitu kiko sawa. Kisha akaanza kula mwenyewe. Haya yote yalikuwa ni vimbwanga vya mwanamke aliyeolewa kutoka kijijini akiwa amekutana na changamoto mpya mjini. Martin naye alisema moyoni, kama hawa ndio wanawake wa kijijini, bora nioe mjini, nisiwahi kurudi huku tena ise. Lakini ukweli ni kwamba Martin na Martha walikuwa wanajuana tangu zamani walipokuwa vijana. Walikuwa pamoja kijijini, lakini Martin aliondoka kutafuta maisha mjini na kuwa tajiri. Kwa muda huo wote hawakuwa wameonana, na Martin alikuwa hajui mabadiliko mengi ya mke wake, ingawa walikuwa bado hawajawa mke na mume kwa kipindi hicho. Ndiyo, hawakuwa wameonana. Sasa anaanza kuona uhalisia wa maisha yake ya zamani kupitia mke wake. Je, wataelewana au Martin ataendelea kusema ameoa bomu? Hii ilikuwa ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu. Tukutane katika sehemu ya 5 ambapo mambo yanazidi kuwa moto zaidi. Mungu akubariki kwa kuwa nasi hadi hapa. Mimi ninaitwa Genius Amon. Tukutane kwenye sehemu inayofuata. Nikitoka hapa Empire Studios, ni mimi nimekuletea simulizi hii. Mungu akubariki. Tukutane kwa wakati mwingine. Bye bye.